Jana Marioo pia alipost kwenye Instagram cover ya nyimbo yake ambayo alika kitanzi.
Okay. Yeah.
Watu waka connect doti bana, Mimi Mars anataka kusababisha bana huyu Marioo afe, sijui ajiue na nini.
Kivipi sasa? Kwa sababu gani?
Yaani wanahisi ile zamani mlivyokuwa mnasema kwamba hamtoki, bado wao walikuwa wanaamini kulikuwa kuna kitu kinaendelea kati.
Si ndio hivyo, mi kila siku nitabandikiziwa watu na yeye atabandikiziwa, anafanya kazi, mi kanitumia post yake, nimeipost kwenye Instagram yangu, hamna issue, watu wanatoa nyimbo zao, wanaendelea na maisha. So ni watu tu wanapenda kujiconnectisha vitu vyao wenyewe.
Na wengine wakaenda mbali, hata ile wimbo bana ameandika kwa sababu yako.
Nimeambiwa nyimbo nyingi sana nimeandikiwa mimi, kwa sielewi, sijui, mtu anatoa na anavyojisikia hali yake, labda na upepo, sijui.
Sasa tumalizie na swala la kuogelea pia.
Tushamaliza.
Ulikuwa pale kama unashindanishwa kwenye kuogelea hivi. Ni mtu pia ni sehemu ya hobby yako kuoga nini?
Mimi napenda kuogelea. Na pale tulikuwa tunashindana na Hanstone, lakini Hanstone ni mrefu sana. Kwa hiyo mkiambiwa 1 2 3, mwanangu yeye akipiga tu mkono hivi kashafika kule katikati. Kwa hiyo nilishindwa.
Tumalize na mashabiki wako.
Mashabiki zangu, nawashukuru sana kwa support yenu na DM zenu nyingi nimezipata. Wengi mkinijulia hali, wengi mkiniuliza maswali na niliweza kuwajibu nimewajibu. Tuendelee kusubiria kazi, zinakuja nyingi tu kabla 2020 haijaisha. Na tuendelee kuangalia Kaa Sawa na Mimi Mars kila Alhamisi.
Huu wimbo mpya na Nasibu ni mwaka huu wiki hii.
Yes. Utajua Kaa Sawa na Mimi Mars.
Bado tulikuwa tunapiga story na Mars na ni kwa ajili ya yale ambayo alikuwa ikiendelea mitandaoni na kuhusiana na hiyo Kaa Sawa. Kilichotuleta ni Kaa Sawa, ila kwa sababu yako mengi mtandaoni imebidi tuulize na umesikia majibu yake. Na Diamond kwa mujibu wake hamna lolote linaloendelea zaidi ya kazi. Kama litatokea pia tutakwambia, maana si kazi yetu kuwapa taarifa. Asante, naitwa Vidox, niko na Edwin TZA.